Binti mmoja anayejulikana kwa jina la mtandao kama FineGirl_ kwenye Instagram ametishia kujiua kisa taarifa ya mapenzi ambayo inaelezwa kuwa ndio chanzo kikubwa katika sehemu ya taarifa ambayo inazungumzwa. Kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram, FineGirl_ aliposti barua na baadhi ya posti zingine akisema anataka kujiua, sababu kuu ikiwa ni mapenzi na yule ambaye alikuwa amempenda alikuwa hajatengeneza uwiano wa kuweza kumpenda zaidi, badala yake ni kama akawa anamcheat, kwa maana akawa anamfanyia danganya toto, kwa maana ana date na mtu mwingine. So kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, FineGirl_ alichapisha taarifa ya barua ya ujumbe ambao alikuwa anauelekeza kwenda kwa watu wake wa karibu kama sehemu ya ripoti kwamba akichukua maamuzi ya kujiua basi liwe ni jambo la tofauti zaidi. So katika barua kulionekana kuna vidonge ambavyo amevishika mkononi na akaambatanisha na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kwenye hiyo barua, just ni kama kuweza kuandika masikitiko yake ya kumpenda huyo mwanamume, lakini just kama huyo mwanamume anaonekana kuwa hampendi yeye, yani kama anamcheat, anamdanganya watu wengine na kadhalika. So ameandika ujumbe mrefu na akasema hahitaji kusikia ushauri wa mtu mwingine yoyote kwa sababu hahitaji kusikia, na hivyo amwache achukue maamuzi sahihi, na maamuzi sahihi ambayo aliyaona ni yeye kuweza kuchukua maamuzi ya kujiua kama ambavyo ameripoti kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. FineGirl_ ameandika ujumbe akimposti mama yake, anasema: mama yangu, naomba unisamehe sana tena sana, nakupenda sana kuliko kitu chochote kile. Ulinipenda kuliko mtu yoyote yule, lakini nikaja kuamini kuwa kuna mtu ananipenda zaidi, kumbe sio. Nitakuacha na alama nzito sana mama yangu. Ukiamka kesho utakuta ujumbe mzito sana ulioambatana na kifo changu. Nakupenda sana mama yangu. Huu ni ujumbe ambao ameuandika Fine Girl kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Lakini kama haitoshi, pia kuna posti ambazo aliziandika kwenye Insta story yake, akasema: nachukua uamuzi huu nikiwa na akili timamu, sikulazimishwa na mtu, ila yupo mtu aliyesababisha haya. Muda sahihi umefika wa kufanya nilichokikusudia. Sijafanya kwa sababu labda sipendi kuishi, hapana, ila nimefanya ili nipate amani ya moyo wangu. Mtu mmoja ameharibu maisha yangu yote kwa sababu ya mapenzi. Nilimpenda sana, lakini sasa naona tamati ya maisha yangu inaishia hapa kutokana na alinitendea. Allah utanisamehe. Kwaherini, tutaonana mpaka Allah atakapo tukutanisha tena. Umesomeka ujumbe wa Fine Girl ambaye ametishia kujiua baada ya mpenzi wake ambaye yeye alikuwa anamwamini kuja kugundua kuwa hampendi, yani katika mazingira ambayo yeye alikuwa anaamini katika sehemu ya ujumbe huo. Lakini ujumbe mwingine ambao alikuwa ameuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya hii taarifa kuchapishwa kwenye mtandao, inaonekana kama watu wengine walichapisha hii taarifa kwa minajili ya kuweza kama kumdhalilisha ama kuweza kutengeneza uwiano tofauti. So amekuja kwenye Insta story yake kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram na amefuta posti zote na hata zile ambazo alikuwa amezichapisha mwanzoni zikionekana kama kumwandikia ujumbe mama yake mzazi wa ambao atamwacha nao baada ya kuchukua maamuzi ya kwenda kujiua kutokana na kuteswa na mapenzi. Sasa amechapisha ujumbe takriban dakika 22 zilizopita. Anasema, jamani, mkisikia nimekufa na hawa watu wanasambaza hizi story zangu za kujiua, wa kwanza ni Stories za Town, anahusika kwa kila kitu katika kuzusha hizi taarifa. Lakini huu ni udhalilishaji anaofanya, ananikosea sana tena sana, ananifanya nikose amani. So huu ni ujumbe ambao ameuandika kwenye Insta story yake kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram baada ya kufuta ujumbe ambao yeye alikuwa ameuchapisha akiainisha kwamba anahitaji kujiua kwa sababu mpenzi ambaye yeye alikuwa amempenda ni kama hana upendo ule ambao yeye alikuwa nao. So akafikia hadi hatua kumwandikia barua ya wazi mama yake na watu wake wa karibu kwamba wasijisikie vibaya pale ambako watakuja kuona taarifa yeye kujiua kwa sababu ya kukosa upendo ambao alitegemea kuupata kutoka kwa mwanamume ambaye yeye alikuwa amempenda. So huu ni ujumbe ambao kutoka kwa mwanamke ambaye anaonekana kutishia kujiua kwa kile ambacho kinaitwa mapenzi kwa mujibu wa ripoti mbalimbali ambazo zimechapishwa kupitia kwenye Instagram. Lakini mwisho wa siku yeye baada ya kugundua hii story imeenda viral, ameamua kufuta posti zote kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram wenye wafuasi zaidi ya 9986 na kuweza kupeleka malalamiko Kwa peji ya Umbea Stories za Town ambayo ndio ambayo inahusika katika kuchapisha taarifa hii ambayo yalichapisha usiku wa kuamkia tarehe 12 ya mwezi wa 12 ya mwaka 2022, akichapisha ujumbe akitishia kujiua kwa kisa cha mapenzi kwa mwanaume wake ambaye yeye alikuwa anamtesa. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kinazungumzwa zaidi? Niandikie maoni yako hapo chini.